Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Ebana, last time nilikuahidi nitakusogezea kila updates ambayo inahusiana na series mpya ya Best Friend kutoka kwa Clam Vevo, na pia nilikujuza kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea wakiwa location. Ebana, comment zimekuwa nyingi kwa wadau ambao wanaifuatilia series ya Best Friend kutoka kwa Clam, na of course ni bonge moja la series kama ambavyo nilikujuza pia last time. Ni series ambayo imejawa na ubunifu mkubwa, series ambayo ina story kali by the way, series ambayo imepangiliwa script, lakini pia wahusika wamekaa fresh. Kuna wahusika ambao hatukuwaona kwenye series ambazo zimepita, lakini next time tutakuja kuwaona kama Bailam na wahusika wengine. Nilikujuza pia kuwa Bailam amekutana na Clam uko jela na mambo yamekuwa mengi zaidi. Of course mambo ni fire, mambo ni moto. Ebana, kila episode ambayo inatoka inakuwa ni kali kuliko episode ambayo imepita. Sasa kubwa zuri ni kwamba siku ya tarehe 15, narudia tena, siku ya tarehe 15 mwezi huu wa 9 mwaka 2023 ndio episode mpya ya Best Friend namba 4 itaachiwa rasmi kwenye akaunti ya Clam. Of course nimekujuza this time ili uweze kujiandaa kama ulikuwa hauna bando. So siku ya tarehe 14 mwezi huu basi jiandae kuweka bando la kutosha kwa sababu Best Friend itakuwa inatoka rasmi. Ebana, hii ni kubwa sana na ni moja kati ya updates ambayo ina trend sana kwa sasa. So watu wanaisubiri Best Friend. So siku ya Ijumaa, yani Friday ya tarehe 15, narudia tena, ndio siku ambayo Best Friend namba 4 itakuwa inaachiwa rasmi. Labda kama kutatokea na dharura ambayo itakuwa nje ya uwezo wa Clam pamoja na kundi lake au director, tutakujuza pia, lakini habari mpaka sasa ambayo inaendelea ni kuwa siku ya Ijumaa tarehe 15 ndio siku rasmi ambayo itaachiwa series ya no episode ya Best Friend namba 4. Ebana, lakini of course kwenye hii video yetu utakuwa unamuona mtu ambaye ana ndevu nyingi, huyo sio mwingine bali ni Clam Vevo, na of course itakuwa ni hali ambayo ilimkuta baadaye, kwa sababu tuliona baada ya kuua wale watu alifungwa akaenda jela, na of course baada ya kutoka tumeona alikutwa na uzee mwingi sana, kwa sababu ilikuwa ni miaka mingi tangia awekwe jela. Of course pia ni ubunifu mkubwa ambao unaendelea. Kwa hiyo huyo ambaye unamuona amekaa kama uzee uzee, basi ni Clam Vevo. Unaweza pia kuzoom ili uweze kuprove, lakini kubwa ni kwamba Best Friend namba 4 pamoja na Best Friend ambazo zinaendelea ni kali kinomanoma na zina ubunifu mkubwa sana. Ebana, mimi nisiwe mwongeaji sana, tuisubiri Best Friend namba 4 pamoja na Best Friend ambazo zinaendelea next time, na tuweze kujua zaidi nini ambacho kitakuwa kinaendelea au ni nini hatima ya Clam Vevo pamoja na Sasha. Kama una maoni yoyote basi tuandikie maoni yako kwenye comment section, lakini pia nichukue time hii kuwashukuru wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia Shafii TV, lakini pia niwakumbushe wale wote ambao bado hamja subscribe, hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza, lakini pia itatokea alama ya kengele, hakikisha pia unaikliki ili usipitwe na kila updates ambayo itakuwa inaendelea kuhusiana na series mpya ya Best Friend by Clam Vevo. Lakini baada ya kusubscribe utajihakikishia haupitwi na kila notification ya video mpya ambayo tunaidropisha on time. Lakini pia hautopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Ebana, jina langu ni Shafii the Honest na ni jina moja tu ambalo huwa nalitumia katika mitandao yote ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat, Thread pamoja na Twitter. Ebana, hakikisha unaungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, itakuwa umetisha kinomanoma. Sometimes you can call me Mr. Updates. Ebana, mimi sana out muda huu, till next time, bye bye.